Karibu ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe TZ Media, Libe TZ Learning Desk. Subscribe, bonyeza maandishi hayo mekundu yaliyoandikwa subscribe. Leo hii tunaendelea na elimu juu ya itifaki ya Maputo. Ni kijitabu hiki The Maputo Protocol kwa Kiingereza. Ni makubaliano yaliyotokana na vikao au tuseme mkutano wa Umoja wa Afrika huko Maputo, Msumbiji, ambapo ilikuwa ni tarehe 11 Julai, ambapo bara la Afrika tuseme nchi kadhaa za Afrika zilikubaliana, na makubaliano hayo yalikuwa ni katika kusapoti jitihada za kimagharibi za kupunguza watu duniani. Ni Libe TZ Learning Desk, subscribe. Kwa hiyo itifaki ya Maputo ikiwa imeandikwa kwa msaada kutoka IPPF inazitaka serikali za nchi za Afrika kutoa huduma za njia zote za uzazi wa mpango ikiwa ni pamoja na viua mimba kama baadhi ya vidonge vya majira vinavyofanya. Itifaki hii sio tu kwamba inazitaka nchi za Afrika kuruhusu mauaji ya watoto kabla ya kuzaliwa kama wamepatikana kwa njia ya ubakaji na ndugu, lakini pia hata kwa afya ya akili ya mama. Huko Marekani na kwingineko, kisingizio hiki kimetumika kuhalalisha utoaji mimba wakati wowote ule, kwa sababu mtoaji mimba anaweza kudai kuwa mwanamke angeathirika kama angekataliwa kutolewa mimba. Usifanye makosa. Itifaki ya Maputo inamaanisha kuruhusu utoaji mimba usio na mipaka katika bara zima la Afrika. Mwafrika, amka toka usingizini. Hii ni mara ya kwanza kwa bara zima kuridhia haki ya utoaji mimba ambayo ni makosa, ni dhambi. Maandiko matakatifu, Biblia takatifu inakataza, Al-Kalimu, Qur'ani tukufu kwa Waislamu inakataza kuua. Kutoa mimba ni sawa na kuua. Subscribe ni Libe TZ Learning Desk toka mvuvumuni mwa Ziwa Tanganyika, Kigoma. Vita dhidi ya utamaduni. Mkutano huu wa nchi za Afrika uliofanywa huko Msumbiji, Maputo, protocol ikatokea hii na makubaliano hayo inataka pia kuua tamaduni zilizo njema za Waafrika, mila nzuri, mila njema za Waafrika. Na hivi vita dhidi ya utamaduni. Itifaki ya Maputo inahusu kufutilia mbali utamaduni wa asili wa familia ya Kiafrika, na tunasema mkataa kwao ni mtumwa, na asiyekuwa na mila wala utamaduni huyo hafai. Kwa hiyo kinyume na kutajwa mara moja tu suala la ukeketaji wa wanawake, itifaki ya Maputo imejaa lugha ya umame. Umame ni nini? Umame ni falsafa ama dhana ambayo inaingizwa katika kundi la kina mama la kutetea haki zao. Lakini umame ni dhana, fikra, kwa Kiingereza inaitwa feminism. Feminism, umame. Kuna ubabe na umame. Ubabe ukorofi wa baba, umame ukorofi wa mama. Hicho ni Kiswahili. Kiswahili kinapanuka. Kwa hiyo kinyume na kutajwa mara moja tu suala la ukeketaji wanawake, itifaki ya Maputo imejaa lugha ya umame uliopindukia inayodhamiria kubadilisha kabisa tamaduni za Kiafrika ili zilingane na zile za Kimagharibi zenye mtindo wa Kimaksi ambazo zimejaa dhana za kufikirika za kuondoa tofauti za kijinsia au za kijinsi au za jinsi. Kwa hiyo basi tunaposema umame, wengine wanaita ubeijing. Ubeijing ni wale wakina mama ukorofi. Ni wazi Beijing inatokana na ule mkutano uliofanyika Beijing, China, juu ya kina mama wa Afrika na pia dunia nzima, walifanyia huko Beijing, huko China, ili kukwamua haki za kina mama.
Akina mama waliofikiri kwamba wamesahaulika katika jamii. Kwa hiyo walikutana huko China. Kwa hiyo tunaposema umame unatokana na dhana zile ambazo za kina mama za kutetea uhai wao, za kutetea tuseme haki zao. Basi kama mwanaume anavaa suruali, basi na mama avae suruali. Kama mama anapika, basi na mwanaume apike. Kama mama katika jamii anafua, basi na mume afue. Huo ndio ubeiji na umame, na ni hatari sana kwa matumizi ya mwanaume kwa kina umame, au na ndoa nyingi zinavunjika katika mazingira na muktadha wa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya vita kuu ya pili ya dunia, wanazuoni wa Kimaksi wa Frankfurt, German, walibadilisha dhana kuhusu harakati za kitabaka kutoka katika nyanja za kiuchumi na kuzipeleka katika nyanja za kiutamaduni na familia. Badala ya kuweka mkazo katika mgogoro kati ya matajiri na maskini, wanazuoni wa Kimaksi wa Frankfurt huko Jerumani walifaulu kuwasha moto wa mapambano ya kijamii katika misingi ya wanawake dhidi ya wanaume. Kwa hiyo mtafaruku ulianzia hapo, magharibi dhidi ya wasio wa magharibi, weupe dhidi ya weusi na kadhalika. Itifaki ya Maputo ni dira inayolenga katika kuleta mabadiliko yenye kujengeka katika misingi ya umame, ambayo kama ilivyo kwa mabadiliko yote ya umame pia wa mlengo wa kushoto, yataharibu familia, kudhoofisha maisha ya kijumuiya, kung'oa mila na kuimarisha utawala wa kiimla wao wasomi wachache katika serikali. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Baada ya kuzungumza juu ya ukeketaji wa wanawake na namna ya kukabiliana nao, itifaki ya Maputo imejaa misemo kama ifuatayo. Misemo hii inatoa wito wa kufutilia mbali aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake. Kwa hiyo wanakuja katika mtiririko kwamba wanatetea haki za kina mama, lakini behind the scene au nyuma ya pazia sio haki za kina mama, bali kinachoendelea ni kwamba wanatetea utoaji mimba, kwamba bara la Afrika limekuwa na watu wengi. Sasa ni lini wa Afrika mkawa wengi? Mmekwama wapi wa Afrika mpaka kukubaliana na itifaki hizi? Mmekwama wapi? Decolonize your mind. Kwenye Facebook nimeona wanasheria fulani walipokuwa wanaapa ama wanamaliza mahafali wanavaa wigi fulani la nywele za kizungu. Basi kuna mtu mmoja akatuma post pale watu wameandika mambo mengi. Watu wengine wamesema ukiwa mwanasheria unakuwa na akili za kizunguzungu, unapata vizunguzungu. Basi huo ni utani tu, ni porojo katika elimu. Subscribe channel hii. Kwa hiyo tungesema kwamba baada ya kuzungumza juu ya ukeketaji wa wanawake na namna ya kukabiliana nao, itifaki ya Maputo imejaa misemo kama ifuatayo. Misemo hii inatoa wito wa kufutilia mbali aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake. Tukiangalia zaidi ibara ya 18 ya mkataba wa Afrika juu ya haki za kibinadamu na za watu, wito unatolewa kwa nchi husika kufutilia mbali aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake na kuhakikisha kuwa haki za wanawake zinalindwa kama ilivyotajwa katika matamko na mikataba ya kimataifa. Ni wazi kuna mila ambazo hazifai kama kurithi wajane na vitu vingine. Hizo ni mila za Kiafrika ambazo hazifai, ambazo hata kanisa haliwezi likakubaliana au na jamii iliyostaarabika. Kuunga mkono jitihada zifanyikazo katika ngazi ya msingi, kitaifa, kikanda na kibara za kufutilia mbali aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake, lakini pia kuthibitisha kanuni za kudumisha usawa wa kijinsia kama ilivyoandikwa katika hati ya utendaji ya Umoja wa Afrika. Nchi husika ambazo zinakubaliana na itifaki hii, nchi husika hizi zitatokomeza aina zote za ubaguzi dhidi ya wanawake kwa kutumia miundo ya kisheria, taasisi na njia nyingine. Tumeona madawati ya taasisi za jinsia au jinsi za kutetea ustawi wa jamii na vitu vingine. Hayo yote ni matokeo ya fujo fujo hizi za Kimagharibi. Na maana ya ubaguzi ni ipi? Itifaki ya Maputo, ambayo hata hivyo haitoi tafsiri ya ukeketaji wa wanawake au kutofautisha kutoka aina nyingine za matibabu, inatoa tafsiri kama ifuatavyo. Ubaguzi dhidi ya wanawake maana yake ni kuwatendea wanawake kwa kuwatenga na kuwazuia na kuwatendea tofauti kwa misingi ya jinsi yao, ambayo lengo lake ni kuharibu. Hiyo ndio maana wametoa. Basi tunaona kuna mambo mengi ambayo hayana kichwa wala miguu, ambayo mkutano huu wanaume na akili zao zote safi timamu waliweza, wa Kiafrika, viongozi wa Umoja wa Afrika waliweza kukubaliana nayo. Kwa hiyo inasema nchi husika, itifaki ya Maputo inaeleza nchi husika zitachukua jitihada za kuhakikisha kuwa haki ya heshima na hadhi ya kila mwanamke zinalindwa na kuwalinda wanawake dhidi ya aina zote za ukatili, hasa ukatili wa kijinsia na matusi. Ukatili dhidi ya wanawake unamaanisha vitendo vyote vinavyotendwa dhidi ya wanawake ambavyo vinawasababishia madhara ya kimwili, kijinsi, kisaikolojia na kiuchumi, pamoja na vitisho vinavyoashiria kutekeleza vitendo hivyo au kuwazuia kwa makusudi, kuwanyima wanawake uhuru katika ngazi ya binafsi au jumuiya wakati wa amani, ikiwa ni pamoja na mazingira ya machafuko au vita. Waende Taliban. Kwa hiyo Afrika haijafikia mazingira kwamba watu ni wengi wa Afrika. Itifaki ya Maputo ni mkataba wenye kutekelezeka. Wengi wangeweza kufikiri kuwa itifaki ya Maputo ni kitu cha propaganda tu kisichokuwa na nguvu ya utendaji. Kinyume chake, itifaki ya Maputo ni mkataba wenye nguvu na watu Ulaya wenye pesa huingiza mifuko yao katika kutekeleza mambo haya. Punguza Waafrika, tuendelee kuwatawala. Decolonize your mind. Itifaki ya Maputo ni mkataba wenye nguvu ya utekelezaji. Kwa sasa Kamisheni ya Afrika juu ya haki za kibinadamu na za watu ndiyo yenye madaraka ya kutafsiri itifaki hii hadi hapo mahakama ya Afrika juu ya haki za kibinadamu na za watu itakapoanzishwa. Umoja wa Afrika unapinga hatua kuelekea kuwa na umoja zaidi ya hivyo, nguvu zake zitaongezeka kama ilivyo Umoja wa Ulaya kwa sasa. Ingawa bado ni dhaifu katika masuala ya kiusalama, ina nguvu ya kutoa maelekezo ya kijamii na wanachama wake. Tovuti ya Umoja wa Afrika inasema kuwa lengo lake ni kupata umoja wa kiuchumi wenye kuelekea kujenga muungano wa nchi za Afrika. Hapa hamna kitu chochote, kwa sababu bara la Afrika, viongozi wa umoja wa bara la Afrika wanakwenda kunywa juisi tu na kunywa chai. Wanatoa changamoto gani? Ndio maana Rais Robert Mugabe hayati, apumzike kwa amani, wa Zimbabwe aliwahi kusema, Ban Ki-moon, tell your people that we come here in United Nations to hear the whole speeches, then we go with nothing, eh? With nothing, we Africans. Akasema the United Nation headquarters was misplaced. Hiyo ni kauli ya Mugabe. Kwa hiyo Mwafrika, wake up, stand up Africa. Kwa hiyo tuseme ndio msimamo huo kwamba itifaki ya Maputo inakuja kwa mlengo kwamba inakuja kumtetea mwanamke ambaye anakeketwa, lakini behind the scene au nje ya pazia sio ukweli. Subscribe ni Libe TZ Learning Desk, usichoke kufuatilia. Hii ni makao makuu ya elimu ya bure. Usikilize.